Mgombea wa nafasi ya urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuanza ziara yake mkoani Tanga. Akithibitisha kuhusu ujio wa ziara hiyo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah amewaomba wananchi kuhakikisha wanajitokeza kwenye maeneo yote ambayo mgombea huyo atapita kunadi sera za chama hicho.
Wananchi wote wanaoishi kwenye mkoa wetu wa Tanga, nichukue nafasi hii ya kuwaalika ni kuwakaribisha kuja kumlaki mpendwa wetu mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi Wanatanga tunajiona ni watu wenye bahati kubwa sana kupata ugeni huu mkubwa kwa mara ya pili ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo niwaombe sana jitokeze kwa wingi katika maeneo yote atakayopita, lakini pia baada ya kumaliza mkutano Tanga mjini, wakati anaelekea kuaga tarehe 30 kama sikosei, atapita pale Muheza kuwasalimia wananchi wa Muheza, lakini pia atapita Korogwe kuwasalimia wananchi wa Korogwe. Ratiba katika maeneo hayo zitatolewa na kwa nyakati tofauti kupitia vyombo vya habari, kwa redio zetu ambazo ziko ndani ya mkoa wetu wa Tanga.
Baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na ziara hiyo, wakiomba azungumzie kuhusiana na swala la kupanda kwa bei ya vyakula, lakini pia mikopo kwa vijana kuweza kupata mitaji ya kufanya shughuli zao mbalimbali, na hapa wanaeleza zaidi.
Mama Samia Suluhu Hassan tunakukaribisha sana Tanga. Tanga ni mkoa wenye watu wenye upendo, tunasema karibu sana, ila kilio changu mimi ninaona barabara ya kupita soko la Mgandini na changamoto, ni barabara ambayo imekuwa ni chukizo, mara inatengenezwa baada ya muda inaharibika. Sasa hatujui tatizo ni nini, tunaomba yani atusaidie katika hilo pia.
Tungeomba Mama Samia Suluhu Hassan aongee na wafanyabiashara wenzetu ambao wanatuuzia vitu ili sisi tupike, wapunguze bei kwa sababu bei imekuwa ni kubwa na tozo pia imepanda juu. Mafuta yako kiwango cha juu sana bei yake, na sukari na mchele pia umepanda bei kiwango kikubwa sana.
Kwanza tunahitaji ajira, atufungulie viwanda, alafu kuna ile mikopo umiza, tulikuwa tunatamani huo mkopo wake nao tuweze kupata. Tunataka mikopo ya vijana ili tuweze kufungua biashara. Mikopo ya mtaani inaumiza sana.
Ni mara ya pili kwa Rais Samia Suluhu Hassan kufika mkoa wa Tanga, ambapo Februari mwaka huu alifika kama rais na Septemba mwaka huu anakuja kama mgombea wa chama hicho. Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.